Naamini nitatusua tu, nitatoboa. That's why nadhani nimeweza ku maintain status yangu. Na pia labda mazingira ambayo nimekulia, wazazi wangu walikuwa wote wana fight, my mom alikuwa anafanya kazi sana. Kwa hiyo yani kuishi maisha mazuri mimi napenda, natamani kuishi maisha mazuri tena kwa jasho langu. So hicho kimenifanya, kimeni encourage kuto kuingia kwenye mambo ya maskendo maskendo.
Sasa hivi mimi nikipita kwenye page yako pale sioni kama Nyigu ni official dancer labda wa msanii fulani au yeye yupo sana kwa msanii fulani. Utamuona leo hii. By the way, niliona pia the day ambayo kulikuwa kuna mashindano ya Super Cup yale ambayo yalifanyika Bongo, wakati King Kiba aliperform pale for the first time, mashindano ambayo yaliandaliwa kwa Afrika yalipofanyika pale, niliona ni miongoni mwa watu ambao ulishiriki pale na dances za kutosha na vitu kama hizo.
Yeah.
Wewe ni dancer wa msanii mmoja, kwa sababu mwanzo watu walikuwa wanajua wewe ni official dancer wa WCB, wakaja kuona hata kama ni official dancer wa Zuchu. Sasa hivi umekuwa ni dancer wa wasanii wote.
Of course, na hiyo ndo kitu muhimu kwa sababu mimi unapokuwa choreographer mimi najifunza pia kutoka kwa watu wengine. Na kutana na ninavyosafiri nakutana na choreographers wakubwa mbalimbali. So wao hawafanyi kazi na msanii mmoja ili wao waweze kupata gigs nyingi na kukua wao kama wao hawafanyi kazi na msanii mmoja. Lakini mimi bado nafanya kazi na Zuchu, mimi ni choreographer wa Zuchu. Utakapomwona Zuchu mimi lazima niwepo. Kwa sababu mimi ni official dancer wa Zuchu na choreographer wake.
Hapo kwa Zuchu, kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo, kuna baadhi ya shows umekuwa kama haonekani.
Baadhi ya show ni ambazo sikuonekana ni kwa sababu ya tour.
Of course, na nataka nifahamu feeling ya kile ambacho mnakifanya, chemistry yako wewe na Zuchu, na huwa anajisikiaje pengine wasipokuwepo, kwa sababu watu wanaamini Angel ni mtu noma sana pale Zuchu anapokuwa anafanya performance,
Watu wengi ambao hawakijui, Zuchu is very supportive. Like yeye anapenda kwenye timu yake watu wakue. Hapendi kuona mtu amestuck. Kwa hiyo akiona mtu mmoja kwenye timu yake anazingua, lazima atatuambia, "We naye vipi?" Tena atakwambia kwa ukali kama mzazi wako vile. So for me nilipomwambia bwana mimi naenda tour, sitakuwepo for this period of time. Akasema sawa, tena alishared poster kwenye Instagram yake. Jamani msupportini.
kuashiria kwamba hakuna noma.
Hakuna noma. So yani tulikuwa tuna kama nilivyokuwepo kule, alikuwa akitaka kutoa nyimbo bwana ataniambia Angel nimetoa nyimbo. Tunaendelea kufanya challenges nikiwa kule, kama kuna style inabidi nichangie, nafanya vitu. Kwa hiyo nafanya kazi kwa design hiyo. So Zuchu is very supportive and I'm so happy kufanya naye kazi kwa sababu ni mmoja msanii ambaye na enjoy sana na nimuelewa sana.
Si ndio?
Yeah.
Bwana Nyori Piano pia yupo hapa, tutakuja kupiga naye story muda sio mrefu, na kama wewe unaendelea kuenjoy kupitia EastAfricaRadio Planet Bongo kwa hewa, sisi tuko zetu hapa hadi mida fulani ya saa 10 kamili gado, si ndio tunajiacha kupitia 0683 80 29 66. Sisi nitakuja kupita na SMS yako. Kipi ungependa kujua kutoka kwa Angel Nyigu? Kipi ungependa kujua kutoka kwa Nyori Piano? Niandikie hapo sasa hivi nitakuja kumuuliza hapa. Lakini pia mimi ningempoza sijui nini nini kwenye ile bwana ndo Nyori Piano mle niliona akiwa anamwaga miuno. Mimi naitaga miuno ile mzee wangu. Sijui. Hivi vazi la afande au trafiki haujakutanaga na wenyewe ikawa vita kidogo?
Amna, ila nilishai kuitwa sehemu.
Ikaweje?
Waliniita wakaniambia kwamba walikuwa wanataka kuziona nguo ni za aina gani. Kwa nilipowapelekea alivyoziangalia akaona hazina shida.
Waligundua ni za aina gani?
Yeah.
Ni za aina gani?
Yaani wenyewe kuna kitambaa chao sijui. Yeah, kwa hiyo walivyoona kitambaa sio, wakasema basi sawa, endelea. Kavaa pale pale nikapiga na picha na wenyewe.
Kani nimeona sasa hivi unachapa ideas mbalimbali. Upo zako kama barabarani hivi mzee wangu unaita magari huko unaendelea kudance. Ni kwamba umeona sasa hivi hii idea kama traffic inabidi ufe nayo hii, yani tutauana nakwambia.
Yaani kitakachokuja mbele sisi tunaruka nacho. Kwamba muda huu ikiisha idea hii, ikija idea nyingine tunapita nayo.
Si ndio?
Yeah.
Nipeni story inayowahusu nyinyi wawili. Kwa sababu kipindi ukiwa na rasta una virasta rasta ulikuwa una dance sana kwenye klasi za Angel Nyigu. Sasa hivi nyote mastar nini mmejipata kwenye issue ya dancing, nyote mmekuwa wanoma. Vipi mlikutanaje?
Mimi kwa Angel siku ya kwanza naenda nilionyeshwa cover na mdada mmoja hivi. Akaniambia unamuona mdada anafundisha kudance, nenda kacheze. Aya, nikajua mimi nilivyojua siku hiyo nikajuaga bure.
Mjini hakuna cha bure.
Nikajuaga bure. Hiyo ndio siku ya kwanza. Yaani alianzisha klasi ya kwanza, mara kwanza ndo anaanza, alafu klasi ya pili ilikopo ni Temeke ile.
Ndio.
Ilikuwa mwaka gani?
2018, 17 hivi. Si ndio?
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nilivyoenda nikazuiliwa mlangoni.
Bwana.
Kapandisha ngazi pale, vipi natakiwa ulipe?
Hapo mimi nina 400 ndio iliyobakia kurudia nyumbani ya
Nauli.
Nauli hiyo.
nauli. Nikaona fresh. Nikarudi. Ya mara pili, yani nipo toka nilivyorudi akili yangu nawaza tu yani hapa hii natafuta hela kwenda kwa Angel. Kwa hiyo nikiwa natafuta nimetafuta, ikifika siku ya kwa Angel huyo ni kosi.
Kwa unaenda bure au ukaenda kujichanga?
Nimejichange. Kuna siku hiyo alikujaga sijui msanii yule mtaga mtu fulani hivi. Ikopo kiingilio ikopo ni 10,000. Afu nilikuwa sina. Kwa niuliza kasimu kangu kabatani.
Bwana we.
Haki ya Mungu tena.
Angel, hii unaijua?
Ya kuuza simu?
Unaijua hiyo?
Kwa sababu ulikopo yani kuanzia Jumatano unaanza ni kuhusu Jumamosi. Kipindi hicho nilikuwa nakaa Tabata, alafu mafuriko kwa yanatokea tokea sana. Kwa hiyo nilikuwa napiga sana zile issue za kutoa maji matope kwenye vyumba vya watu.
Ile huduma ambayo inakufikia.
Unaenda kama baharia fulani.
Mradi tu nipate ile kidusko cha kwenda kwa Angel. Kwa hiyo nikaa naenda na Angel alivyoona ni alinipokea vizuri.
Da.
Nilipokea vizuri hivyo na kila siku nakuja, kila siku nakuja. Akaona basi haina noma wewe. Njoo kila siku free. Ndio nikaanza kwenda free.
Kwa
Nataka nifahamu kwa Angel, ni mwanafunzi upi ambaye akija kwako na tabia zipi hauko tayari kudeal naye kwenye masuala ya kumfundisha kwenye dance?
Mimi sipendi mtu mjuaji. Yaani ukishakuwa mjuaji mimi siwezi kukufundisha.
Okay.
Wewe tayari unajua mimi nakufundishaje. You get me?
Hakuna kingine unamfundisha.
Yeah, sa kama umekuja kujifunza njoo kujifunza. Wanafunzi wangu wote mimi nawafundishaga. Umekuja kujifunza, kuja na lengo la kujifunza.
Na terms kwa maana vigezo na masharti gani ambavyo unakuwa unawapatia kwamba wazingatie?
Hamna kigezo na masharti kwa sababu huwezi ukamkataza mtu kujifunza. Mtu yoyote. Alafu mimi nafundisha watu wote, nafundisha beginners, nafundisha professional dancers, nafundisha intermediate level. Hata classes zangu pia hapa Tanzania kidogo sasa hivi nataka niziweke sana sana kwenye intermediate level kama au professional level. Lakini mara nyingi nilikuwa nafanya classes nafundisha masaa mawili. Lakini ukienda international level ufundishi masaa mawili class. So hamna hata kigezo. Kigezo sasa hivi tu labda uwe na hela yako.
Sawa. Struggle ni nyingi. Ilikuwa ni rahisi kiasi gani kwa wewe kuanzisha Tanzania Dance?
Haikuwa rahisi wala haikuwa ngumu sana kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa natamani kukifanya. Mimi nime grow up nikiona. Mimi dancing sijaanza kuwaona watu wakifanya. Nimeanza kuona mitandaoni. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona tayari ni vitu ambavyo vinafanyika. Nikasema okay, Tanzania hatuna vitu kama hivi. I wish siku moja tuwe tuna vitu kama hivi.
Dude gani ambalo unatamani kama ulidance sasa hivi?
Nyimbo.
Kwa mwaka, unajua mwaka jana yametoka machupa mengi. Watu wamedance sana mle. Bwana gani ambalo ulilimiss?
Nimelimiss.
Yaani ulihitajika kuwepo afu ratiba zako kidogo zikawa zimepishana na wewe, afu ulipokuja kuliona ukasema nini ningekuwepo.
Kusema kweli unajua mimi mambo ya video ni unajua mimi sipo kwenye video nyingi. Kwa miaka kama mitatu minne sipo kwenye video nyingi, nishaacha hata kuzifikiria.
Kwa nini?
I don't know.
Hazikulipi eh?
No, sio hazinilipi. Mimi sipo kwenye video nyingi, hata wasanii wenyewe hawanipi kazi.
Asimu aziti. Nasikia ni expensive sana by the way.
Aziti kwenye video.
Wanakuogopa.
Maybe, I don't know, lakini mimi yani siku hizi mambo ya video yani kwangu mimi hayanipi stress kabisa.
Ili uweze kutokea ni kiasi gani ambacho unatoza kwa msanii?
Siwezi kusema but inategemeana. Kila mtu nampa package.
Probably mazingira kidogo watengenezee aweze kujikadiria.
I can't kwa sababu mtu hapo tena unakuwa mtu hapo anakuwa ananipimia kama unataka tufanye biashara nifaute email yangu ipo.
Yeah, okay. Unampa rate card.
Zile challenge zile ambazo huwaga mnachapa zile. Huwa inabidi muanze kwa love ya msanii au ni for the first time tu bwana linaanza pale pale, lazima maokoto kwanza ndo tuendelee?
Kuna nyingine ambazo ni lazima maokoto, kuna nyingine ambazo unafanya for the love. Kwa sababu mimi ninapochagua nyimbo nicheze naangalia nyimbo ina potential. Kama naicheza sijalipwa, msanii haja ni approach, je, ina potential? Au naangalia tena huyu msanii nikicheza nyimbo yake ataniposti kweli nipate fans wake, you get? So hivyo ndio vitu ambavyo waga tunaviangalia. Lakini unaweza kunakuta nyimbo umeipenda, sometimes inatokea hiyo. Nyimbo umeipenda, haujaicheza bado, alafu msanii anakuapproach. Alafu anashindana na bei hiyo, unakausha.
Bwana,
Lazima ukaushe. Yaani umeipenda nyimbo unatamani uicheze. Alafu hapo katikati unajiandaa, msanii anakutafuta, bwana bajeti yako shilingi ngapi? Ukimwambia bajeti yako labda akakimbia. Hapo mimi hata nimeipenda nyimbo vipi siicheze, nitaiacha.
si ndio?
Yeah.
Ni kweli kwamba wewe na Baby Drama mlizinguana wakati wote mkiwa mna dance kwa Zuchu, ikapelekea kwamba mmoja wenu inabidi ajichimbishe, kwa mkagawana mapande, mmoja yeye aende kwa Mbosso, mmoja abakie kwa Zuchu, kwa sababu mliona ndio ile ya mafahali wawili hawezi kukaa zizi moja.
Hapana, shida yeye kuacha kufanya kazi na Zuchu ilikuwa sio mimi, ni yeye na bosi wake.
Bosi wake Zuchu.
Yeah. So shida hiyo haini include me at all. Mimi siku ya kwanza ambao imetokea hiyo issue pia nadhani hata yeye mwenyewe anajua hilo. Mimi ni pia nilikuwa miongoni mwa watu waliompigia nikamwambia fanya hivi, yani tulikuwa tunaelekezana. Sitaki niongelee sana kwa sababu it's not my problem, lakini mimi ndio nilikuwa naongea fanya hivi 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 na hivi, lakini yeye aliamua kufanya maamuzi yake yeye kama yeye, bwana okay, imekuwa hivi basi iwe hivi, akasepa.
Aliyatimba.
Lakini watu wengi wana confuse wakisema mimi ndio shida. No, so mimi
Tuibie basi kidogo, alimfanya nini Zuchu?
ni vitu vya kawaida tu ambavyo vinatokea kwenye kazi. So you get, hata mimi mwenyewe na Zuchu sometimes tunapishana, labda tunapishana kwenye kazi nini, kuna vitu vidogo lakini watu tunaelewana, labda mtu umemkosea bosi, bwana utamwambia bosi nisamehe, vitu kama hivyo vinatokea.
Si ndio? Nyori Piano mzee wangu, uko poa kwanza? Maana tumeanza moja kwenye mazungumzo. Hem, chukua tu washikaji zako wakusikie. Wewe ni miongoni mwa dancers ambao wameapia kwenye video kubwa zote za 2023. Kama ni supu basi pia ulikuwepo. Kama ni huku upo, kama ni enjoy upo, kama ni yani video bora zile nyingi sana za mwaka 2023 umeapia.
Huku.
Hani wewe ndo ukiachana na DJ wewe ndo mtu wa kiume pekee ambaye upo kwenye ile video. Una kiasi gani sasa hivi ambacho kimekuingizia kutokana na kile ulichokifanya 2023? Una kama safi kutoka ulivyokuwa unakata bata.
Ya, nimehama kule kitambo sana.
Sasa kapi.
Nakasinza.
Maisha yako yamekuwaje rafiki yangu? Kwa mwaka jana umeingiza kama kiasi gani kwenye hizo videos tu ambazo nimezitaja?
Hela nyingi she. Japokuwa sio ile maki, unajua katika video sio kila video unalipwa hela ambayo umelipwa video fulani. Kwa video hiyo unaweza kulipwa hivi, video hiyo kalipwa hivi. Muda mwingine ndo alo alo.
Oh, hivi.
Alo alo ndo inaendaje?
Bila bila.
Hiyo utasikia director atafanya hivyo, alo alo.
Au inakuwaje?
Ah, tutakucheki tena baadaye.
Oh, shika hiyo.
Alo alo inaitwa sasa hiyo.
Ni msanii gani amekulipa kiasi kikubwa sana ambacho nafsi yako ilienjoy kusema wote wangekuwa kama Msafi, wote wangekuwa kama Rich, ilikuwa hatari?
Huku.
Kiba.
Yes, kwa sababu ile video nilikuwa ni mimi mwenyewe ni kote nimezunguka mwenyewe, kwa hakunipa yeye, ila ni video ambayo ilinipa hela nyingi.
Yeye alikupa bei gani King Kiba?
Yeye alikuwa hajui.
Oh.
Yaani sisi tunashoot ile video yeye hajui.
Kwa hiyo kumbe siku ile unakuja unatuchezesha hapa we tunahangaika kumbe.
Kwa hiyo kuna percent ya Rich hapo tunazungumza eh?
Yeye alikuwa hajui.
Au ya Planet Bongo.
Ila meneja yake ndo alisema tupige hii afu tuje tumpe kama surprise.
Si ndio?
Yeah, na alifurahi siku ile. Alifurahi kwa kipercent kikaongezeka.
Ilikuwaje kwako rahisi? Au ndo tuseme mziki wa bongo sasa hivi umechange? Wewe kuonekana kwenye video ya Diamond na wewe huyo huyo tena kuja kuonekana kwenye video ya King Kiba. Tena wewe huyo huyo uje kuonekana kwenye video ya Marioo. Wewe huyo huyo uje kuonekana kwenye video ya Zuchu. Yaani ni kampuni mbili tofauti, unajua zile. Imekuwaje rahisi kwako na wote wakakuamini? Kwa sababu the time ambao unakuja inachapwa kwenye huku ndio the time ambao ushaonekana tayari kwenye enjoy nini, ushatamba sana.
Unajua ukiwa unafanya kitu kizuri kikionekana, yani kitu kizuri kinaonekana, si ndio? Kitu kizuri.
Bwana, watu wanafanya vizuri na bado vitu vinagoma vile vile.
Haonekani.
Kaka mkubwa vipi bwana Nyori pia?
Sasa si mimi unajua nimejitengenezea kitu changu kwamba unajua hapa akikaa yule jamaa mwenye anafanya hivi. Watu wote kila mtu ana dance, mbona Angel Nyigu ana dance? Na ashakwambia alo alo aziti.
Si ndio?
Sijui unanielewa. Hapa wewe akivaa, ndio maana mimi sio kwamba labda naongea, ila ni mimi ndio nimefanya watu wengine waje ambao wanatengeneza na wenyewe wanakuja na kitu chao. Nilianza mimi kucheza kama afande, akaja dogo mwingine akanavaa nguo moja kwa moja full, sijui anavaaje. Anakuja mwingine anavaa kama babu. Yote hiyo ni kutokana na mimi ndio nimeweka kitu cha kwamba yule dogo mwana anaonekana sana kwenye TV kwa sababu ana kitu cha tofauti. Yani kwa ni kitu cha tofauti, ndio maana kwenye video fulani unanikuta nipo kwenye video fulani. Kuna video hata sidhani hata kama nitakia niwepo, lakini nikawepo.
Si ndio?
Ya, kama ile bosi, sijui bosi. Sijui hata kama nitakia niwepo, lakini nikaitwa nikawekwa.
Mimi nataka nifahamu ni moment gani zinakuwepo pale ambapo unakuwa una shoot video zako barabarani pale, kwa sababu ukiangalia kuna video ambayo walikuwa na celebrate kumaliza kwa mwaka 2023, yani kuna namna unaona kabisa hapa inaweza ikatokea ajali na nini. Huwa una moment huwa inakuwaje kwenye hizo video zako?
Huwaga natafuta sehemu yenye mataa kwanza.
Okay. Yani sharti la kwanza lazima sehemu iwe na mataa.
Nyuma yangu kuna taa. Hata zisipoonekana ila nyuma kwa lazima kuna taa.
Okay. Okay.
Kwa Kwa zile taa chapigwa nyekundu pale imesimama, mimi ndo pale ndo. Sasa hapa zikiruhusu tu mimi naruhusu magari.
Ya, sawa.
Na hii ya juzi ya kucelebrate hiyo, na niliogopa kwa sababu kuna maskari alikuwa nyuma. Yaani maskari ya hapa mimi nipo hapa.
Bwana.
Lakini wenyewe alivyoniona alivyocheka ndo nikasema basi amejichanganya.
Unajipiga nao tena picha.
Kwani hivi hizo uniform zako unazo ngapi?
Tatu.
Tatu kwa kila wiki na kwake.
Ama sasa ya moja ya blue.
Zote nyeupe. Zile cost bei gani hizo? Yaani ulikuwaje kwaje ukajipata huko mzee wangu?
Unajua lazima kitu kikizalisha kinatakiwa kizalishe tena. Kwa hiyo nilipotengeneza moja, nikaona nimepata hela kutengeneza nguo nyingine, nikatengeneza nyingine. Nilipopata hela nyingine nikatengeneza nyingine. Kwa wiki naweza nikavaa zote.
Msanii gani ashawahi kukukwaza kwenye kazi yenu ambayo mlikuwa mnafanya? Yaani kabisa kabisa unaona kabisa mzee wangu, yani wewe umefanya kazi ile ambayo unaona kabisa mbona anachonipa huyu bwana au vipi bwana huyu? Basi usimtaje, tuambie tu ngoma ipi.
Sisi tutamjua wenyewe.
Hiyo.
Au tusimulie tu ilikuwaje.
Ndio hiyo bwana, hiyo nilipewa alo alo hiyo. Alafu na nikopo jana yake nimetoka kwenye kazi usiku, nimecheza, nimetoka saa 10, alafu video inabidi tuende saa 12.
Ya asubuhi. Kwa maana yake umeenda kubadilisha nguo.
Ya, kwa hivyo mimi nilivyorudi nyumbani tu nikapasi nguo zangu nikatia kwenye begi, nikaenda mzigoni, gari ikaja ikatubeba ikatupeleka location. Tumekaa ile location tumemaliza mpaka saa 12 jioni, saa 1 ndo tunamaliza tunarudi nyumbani. Kufika nyumbani saa 2. Nakumbuka muda ule akanambia kuna sehemu tunaenda tunamalizia kushoot. Tukasema sawa. Bado hatujajua mazingira ya hela. Kwa hiyo tulipofika hiyo location, bahati nzuri sasa huyo aliyetengeneza setup alianza kuweka setup ya msanii kabla ya kuweka,
Ile dance.
akasema basi bana, haina noma, nyinyi kapumzikeni.
Da.
Ndio zikapigwa zile alo alo.
Na kupumzikia zile.
Waga mimi sijai kuongea. Kuna video tunaenda tunashoot, lakini muda mwingine wanapewi hela, lakini sijawahi kuongea au hizi.
Inakukatisha tamaa kiasi gani?
Mimi ndo kwanza inanipa nguvu ya kuendelea kufanya kazi.
Kisichokuwa kinakomaza kiaskari.
Yaani
Nataka nifahamu, malizia kwanza afu tumalizie, eh?
Unasema kwamba
Malizia.
ni kwamba mimi nafanya, ila ipo siku najua sinafanya kitu kizuri utanitafuta.
Si ndio?
Kuna show nilipiga niliua sana, ni mwenyewe mpaka nilijiona kweli nimeua. Lakini jamaa alishinda hata kunipa nauli.
Mwaka gani?
Juzi kati tu hapa.
Mwaka huu?
Mwaka huu hata mwezi hujaisha. Kama mwisho mwezi basi
Mwaka jana hiyo.
Mwaka jana mwishoni.
mwaka jana ya mwishoni.
Mwezi wa 12 yanaposha chapa maenjoy mahuku tena bado anakutapeli.
Mwezi wa yaani ilikuwa hivi, alikuwa na show tatu. Ashapiga ya kwanza, mimi nimeenda kuanzia ya pili. Nimeenda ya pili ndo maki ya pili ndo alinipigia simu, njoo sehemu fulani. Nikaenda. Baada ya kutoka pale akasema tukitoka hapa tunaenda kuwa sehemu fulani. Sawa. Tulivyoenda sehemu ilikuwa ni mpya inafunguliwa. Tumeenda pale tumepiga, tumeua, tumemaliza. Akaniambia hapa nataka niende sehemu fulani Masaki kwenda kumalizia. Tumeenda kweli kumalizia mzee. Tumemaliza fresh. Mimi wakati wenyewe kama ametoka nje, mimi nikatoka nje pale nikaona wanangu nikawasalimia. Ayo dakika 2 simuoni.
Da.
Ampigia simu akapatikana, nikampigia mwanae, huyu kashaondoka, mimi nipo zangu hapa nyuma utanikuta. Naenda, kashasepa, kashasepa. Basi hata ile siku ambayo nimekutana naye, hata jiongeze, mdogo wangu, siku hiyo kupo nimeteleza hivi, hakuna. Basi mimi nikanyamaza. Alafu alipopiga tena show siku hiyo mimi nikacheza.
Tena. Kilo safi kabisa.
Sasa mimi nikacheza. Aimaliza, mwanangu umeua fresh. Ila mimi niko na umaliza mwaka.
Ayo.
Nimemaliza mwaka, kwa hiyo mwaka huu da atanisamehe sana.
Hapo ulikuwa raundi ya mwisho mwisho. Hivi ilikuwaje kani wewe hadi kwa sababu kuna kipindi kama wewe ulikuwa una dance na kina Chino.
Hiyo
Ulikuwa una roll nao sana. Mimi nishakuona sana kwenye kamera zangu. Najua vile kwenye vikao vyangu nikikuona majina lako pia linakuja. Tunaona kabisa huyu mwana yupo hapa, unajua zile.
Chino.
Ghafla bin vu mzee wangu wewe kwa kina Chino pale sikuoni ukiwa nao tena wale wana.
Chino. Chino ni bado ni blaza tu kama blaza. Na yani kinachomata bwana ni Mjini bwana sasa hivi hela ni ugali tu mzee. Sasa same.
Kuna kitu unaficha hapo.
Kama kuna namna unazunguka zunguka yani.
Kuna kitu unaficha. Shida iko wapi?
Mimi hapa nilivyofika Sinza nilishaendaga kwa Chino pale nikabol siku mbili tatu hivi nini. Ni hivyo nilivyoanza kupiga vimeo vyangu nikasema sio kweli hapa sitoboe hata siku kadhaa, kwa sababu tulikuwa tunakaa kama watu 80 hivi. Nikatoboa zangu nikaingia zangu ghetto. Ghetto nikaweka zangu mzigo chini pale, sina habari. Maisha yanaendelea. Kwa hiyo tulivyoendelea alichukulia kwamba bado nipo kwake, kwamba nalala kwake nakula kwake, kwa kazi ikitokea mimi nitafanya tu. Sasa hilo swala ni gumu kinoma kwa sababu niko nalipa kodi. Yule mjomba hapa mgumu shehe.
Mfuko. Hela haitoki.
Sasa hiyo kwa sasa hivi ni uongo mzee.
Kwa
Yeah.
Kwa maana
kikubwa kwamba kitu ambacho kimewashinda
Na ndio maana sasa hivi hata
fedha imegombanisha.
ni maslahi. Maslahi ndugu.
mimi niko fresh akiniita kwenye video. Mimi yani hapana.
Mnazungumza?
Ila sijui shida ni nini, ila mimi akipita namsalimia tunakuaje?
Namba yake unayo lakini.
Anaitikia kabisa.
Fresh.
Unapigwa noruku zile.
Najiuliza jamaa tuko tunaishi wote shehe, shida nini?
Unaona hisi shida ilikuwa ni nini? Shida ni kwamba baada ya wewe kuanza kufanikiwa, au shida ni kwa sababu labda uliondoka hujamwaga, au ulikuwa unafanya mitikasi yako kipekee yako peke yako ukiwa ulikuwa unakaa kwake?
Yeah. Shida ilikopo hapana. Hapana, sijawahi kufanya mitikasi mingine wakati nipo kwake. Shida ilikopo ni kwamba kwa nini dogo anafanya video zingine na anajua mimi huyu dogo mimi ni wa kwangu. Sasa hilo swala ni hamna, kwa sababu mimi ninakaa kwangu nalipa kodi. Ushaona? Kwa hiyo shida ilikopo ni hiyo.
Mchongo kaanzia hapo. Sasa niwaambie washikaji zangu ambao mnatusikiza sasa hivi, kama una shida zako binafsi basi tuhabarishane, kwa sababu shida nyingi ambazo nimekuwa nikipokea wanangu mnalalamika ni the way ambavyo maduka ya nguo siku hizi yamekuwa ya mchongo mengi sana. Sasa washikaji zangu mimi niwakumbushe, kama unahitaji kupendeza na kushine, pita zako Msasani General Tyre kwa mwanangu Sodok 69 pale, wanangu kodi zinaongea na kuzungumza at the same time. Mimi utaratibu wangu kila siku lazima nipite pale kuchukua viwalo viwili vitatu. Ukicheki mabeli ya Kinyamwezi kabisa, ukicheki majinsi ya Kinyamwezi, viatu vya kutosha. Naambiwa pia pale ukienda Mnyamwezi kuna punguzo la 40% kwa sababu bado tuko kwenye msimu wa sikukuu. Yaani sikukuu utaratibu wetu ni kwamba mwezi wa sikukuu hadi ubadilike ndo na promo inabadilika, promo ya bei, discount zile zinashuka. Sasa washikaji zangu, pita zako Instagram sasa hivi, andika Sodok69_fashion, mdm pale kwenye bio pale kuna namba ya simu, inabidi upige simu Mnyamwezi ushine kabisa. Naambiwa Ijumaa iliyopita Msami na wenzake wote wa FNL pale walishine sana kutoka kwa Mnyamwezi Sodok 69. Sasa na wewe ni time yako, mwaka mpya, mambo mapya, kisha kwamba una shine, una enjoy ili uweze kuenjoy na washikaji zako. Tuko na Angel Nyigu, lakini pia Nyori Piano yuko hapa. Yamesemwa mengi ya kusikitisha, usimsimulie mtu yoyote. Utaratibu ni ule ule, pita zako YouTube pale, hakikisha kwamba usha subscribe kabisa ya EastAfricaRadio, mzigo wote utakuja kukutana nao pale tulipoanza hadi tutakapoishia. Una lolote la kuambia washikaji zako wa Wana Man Gang?
Nakubali tu, anapiga kazi. Safi.
Jambo fulani la kifamilia.
Wanaua sana sasa. Wanaua sana.
Kwa maana hata wale washikaji zake wa karibu nao pia upige nao story, kwa sababu kama uongei na yule mwingine maana yake nao si wote.
Mimi sina story na mtu. Mimi ambao napiga nao story ni wanangu akina Angel Nyigu, wakina Zungu. Au mimi ndo wanangu sasa hivi.
Alafu naambiwa wewe ndio umechukua nafasi ya wale dancers ambao wameacha kazi WCB, kwa sababu mara kibao nimeshuhudia kwenye show za Diamond sasa hivi. Kwa mfano nimeona ile ya Kigamboni, wewe ndio ulikuwa una dance nayo pale. Kina Bajun nini wamejiacha pale, ushapata mchongo pale, usha sign au ni ndo ya halo halo?
Hapana. Pale hamna lalo bro. Cha kwanza hamna lalo. Mimi bwana, mimi nimeitwa tu bwana, njoo fanye kazi. Ya, wanafanya kazi kutokana na nitakavyoitwa, bwana njoo. Tumeanza sa festive, tumeua. Tumekuja hivyo Kigamboni tumeua, sijui tumekuja wapi. Kwa hiyo hivyo yani. Kwa mimi mchongo wote mimi napiga.
Kwa moyo wa kinyonge.
Hamna, unajua kuna kazi unapiga moyo unapenda yani. Yani mimi kuna kazi nafanya hata nisipolipwa naona fresh, nimeenjoy mwenyewe. Mimi nafanya kitu kwa kuenjoy.
Kwa hiyo nimeona unajaribu kupromote baadhi ya makampuni ya vinywaji. Sitaki kuyataja hapa lakini wewe unafahamu mwenyewe. Ni deals ambazo wewe ni kama balozi Au imekaaje kwa upande wako? Maana nimeona kwenye video zako mara nyingi unafanya hivyo.
Ile unakuwa ni jamaa alinipa kiasi cha pesa, akaambia jaribu kufanya hii, mimi nitapeleka ikiwa fresh nitafanya mazingira ya ubalozi.
Unaamini kwa kazi ambayo mnafanya imekuwa ni ngumu kiasi gani kwa makampuni kuamini kuwateua kama influencers?
Ilo nisaidie Angel Nyigu.
Tuanze naye alafu tutahamia kwa Angel.
Unajua kila kitu kinaonekana. Unajua kitu anachofanya Angel kinaonekana. Bana huyu anacheza huyu. Tumpe, unajua tukimpa huyu mzigo wetu huu unaenda kutokana na akiangalia kwenye Instagram yake iko moto, TikTok yake ndo siseme.
Okay.
Kwa hiyo ni watu wengi wanafuatilia Angel, watu wengi wanafuatilia. Kwa hiyo wanajua hapa huyu ana kitu. Kwa hiyo tunajaribu kumpa.
Sawa. Kwa Angel imekuwa ni rahisi kiasi hicho kupata endorsement deals kama hizo za makampuni ya vinywaji? Naona pia mabenki na nini, imekuwa rahisi kiasi gani kwako wewe?
Haijakuwa rahisi hivyo, lakini mi nadhani wanapokuwa wanatafuta watu kwenye category ya dancing, utakutana tu na mimi. You get?
Oh.
Like utakutana na mimi, ndio hivyo ninapopata kazi.
Sawa. Sawa.
Unahisi ni kwa nini kumekuwa sasa hivi kuna wimbi kubwa sana la dancers tofauti na mwanzo, na dancers wengi ambao wamekuwa wengi sasa hivi naona akina dada, unajua wale akishaona yuko TikTok pale kachapa klipu mbili zimeenda, yeye anajiona noma, yani Angel Nyigu kumbe anacha, kumbe Angel Nyigu mwenyewe hamna kitu. Yaani kumbe ndo anafanyaga hivi.
Hilo swala si niliongelee kwa urefu. Madansa of course ni wengi. Unajua mimi kila siku nikikaa kizunguka kwa chini unaona madansa wa kike wapya, which is good. Unajua mwanzo madansa wa kike walikuwa wachache sana sana sana.
Sure.
Maybe sasa hivi wamepata mtu ambaye wanaamisha, okay, we can do this, you get. Kwa sababu pia kuna watu ambao wanafanya hivi. Mimi pia kuna dada zangu wengine ambao wamenitangulia, wakina Didi, wakina Didi, kina Asha, wao wanafanya vizuri. Mimi pia nilikuwa nawaangalia. So maybe sasa hivi labda amsha amsha imekuwepo. Lakini sasa madansa wa siku hizi bana ni madansa ya mapiano. Yaani ya mapiano ni madansa ambao hawajui kucheza kitu kingine. Ni ya mapiano, and usipojua kucheza mapiano wewe unaonekana wewe ndo fala.
Kwamba hamna kitu wewe.
Yeah, waliopo wengi asilimia kubwa ni madansa ambao wanacheza mapiano. Hicho ndo kinachonikwaza, kinanikwaza kwa sababu we need kujifunza vitu tofauti tofauti. Chris Brown yule ana jump into mapiano, lakini kwenye nyimbo zake wewe huwezi kumuona amecheza mapiano tu. Kuna vitu vingine ambavyo dancers wengi ambavyo hawavijui. Vingi, yani vingi, yani dancing sio mapiano tu. Sio mbaya kufanya kwa sababu ndio kitu ambacho kina trend, lakini tunabidi tujifunze vitu vingine pia. Lakini madansa wa siku hizi wakishaingia ashajua mapiano, kashajua kufanya fanya hivi, basi yeye kamaliza, mimi ni dancer, ndio wao wanakuja kutuharibia industry, you get.
Shughuli imeisha.
Yeah.
Utaitwa kwenye kazi, bwana wewe unalipwa 50,000, sawa, na kesha siku tatu unalipwa 50,000. Hao ndio wanatuharibia kazi kwa sababu
Noma, umekuwa balozi mzuri sana wa muziki wa Bongo Flava nje ya mipaka ya Tanzania, na mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Ni nyimbo za wasanii gani ama ni wasanii gani ambao wamepata nafasi ya kusikika zaidi kule ambako umeenda kutembelea wewe binafsi yako?
of course wasanii ambao wanafanya nao kazi wanafanya vizuri, but pia last year nilienda Nigeria, nilisikia pia nyimbo za Marioo, especially Mia Mo ilikuwa nasikika sana kule.
Okay. Okay.
Lakini kwa this year I would say, sijui labda, I don't know, I would say this year nyimbo ambayo nimeisikia hata ambayo naendelea kuisikia ni Shu sana sana. Hiyo ndio nyimbo ambayo naisikia mtu club tu.
Yeah, Diamond Platnumz. Yeah.
Kuna mabaadhi ya marafiki zangu pia sasa hivi wapo Nigeria. Wakienda club wana snap sana. And same hata local places, labda tu restaurant, so club unakuta Shu ndo nyimbo ambayo inapigwa. Lakini nyimbo sio kwamba hazifiki, zinafika. Sometimes watu tu wanakuwa hawajui
Si ndio? Bwana, nataka tumalize na hili sasa, mniambie nyinyi hapa kwa upande wenu. Mnahisi ni ngoma gani kwa mwaka jana ambayo imeitendea haki sana dance?
dance.
Dancing, yani kwa mwaka jana unahisi kwenye ngoma gani yani unaona kabisa kwamba pale tulicheza. Kweli ndugu msanii alijua kutuona.
Sasa hapo nimuulize Bwana Nyoli kwa sababu yeye ndio yupo kwenye video nyingi. Kwa sababu mimi hizi nyimbo nimezicheza mimi personal na mambo yangu. Lakini kwenye video mimi labda Hani ndo nilokuwepo. So labda nikisema nitamuongelea na msanii wangu mimi sasa hivi nyimbo nyingi alizozitoa dancing yake so complicated. Hata wewe unafanya.
Si ndio?
Hani, sijui chapati, sijui shika, ni vitu easy.
Lakini vya ambavyo vinaeleweka ni vitu vya mafans.
Lakini na nyingine sio unaziona kabisa, unaona kabisa pale wameuasha.
Wamecheza yani kusema
Yani ngoma gani ambayo ulikuwa ukiangalia kweli.
Sahihi hapo. Unaona.
Na mimi naangaliaga video, mbona sana nashindwa keep record. Kusema nyimbo nyingi ya mapiano. Kwa labda hazina utofauti.
Noma sana kwenye
Nyoli, niambie kwa upande wako wewe.
Wewe
Unahisi ngoma gani ambayo dancing imetendewa haki sana kwenye hiyo video? Yani ukiangalia kwa unasemaga pale wanangu tulidance kwenye hii ngoma, yani hata kama wewe hukuhusika kwenye video, lakini the way ambavyo uliona kile kinachofanyika ukapendezwa kuona kwamba kweli wanaitwa walituwakilisha.
Nyimbo ni zile zile tu, yani kilicho, yani ambayo nyimbo ambayo imenanilini hiyo show basi. Kwa mimi nilivyoona kwa hiyo 2023.
Nyingine zote
Kawaida ni vile vile, yani style ni zitarudiwa ile ile. Yani mapiano bro. Mimi najitahidi sana kuangalia nje.
Lakini mbona
Huyu Angel huyu mimi namwangalia. Leo acha niseme ukweli.
si ndio? Jimalize basi.
Namwangalia ni mtu ambaye tuna boli naye sawa, lakini tunamwangalia, tunajifunza kupitia yeye. Hatuendi class kwake muda mwingine, lakini kaa nyumbani unamwangalia kwenye Instagram yangu au kuna sehemu ya kusave kule. Yupo kaja. Hii video nitaifanya hivi lakini nitaigeuza. Shona sitaki kucheza.
nimeona comments za Shley kwenye posti zako pale. Kwako wewe unaitafsiri vipi kwenye mafanikio ya kazi ambayo unaifanya?
Yani
Komenti za nani?
Shley Nkosi kutokea South Africa, yes.
Ya.
yule bwana. Yani niseme tu mimi namshukuru Mungu kwa sababu wale jamaa wakijaga huku napataga sana chance ya kucheza nao. Kwa nikicheza nao, nilicheza na Chenkosi. I say nilifly nikafanya kitu kikubwa zaidi.
sisi Tanzania.
Kwamba
Tanzania kwenye swala la mapiano, unajua hata wa South Africa wenyewe wanajua bwana, tukija Tanzania huku hatuji kuanza kufundisha beginners.
wanaijua tayari.
Yani wanalijua kuna
Piano Nyoro anapiga hadi kiuno, piano anacheza na kiuno.
you get me, kuna South Africa yuko China ni dancer, anakuja February na host class.
Yeah. Okay.
Yeye tu kwenye maelezo yake anakuambia bwana, mimi nikija huko Tanzania sianzi kufundisha beginner kwa sababu tunajulikana bwana, Tanzania na mapiano tumeivaa kama ni ya kwetu.
Wanajua
Kama sauzi ndogo.
Sio tu hao, hadi wa Ghana. Hadi wa Ghana wanatushangaa. Wanasema yani nyinyi mkicheza mapiano mna hiyo flavor. Wa madensa wengi hawana flavor ya mapiano. Ila sisi huku mtu sasa huyu South Africa. Kingine mimi pia nilivyoenda kufanya tour, nilipata classes za mapiano. Kwa hiyo nikifika pale kufanya class lazima nianze kusema mimi sio South Africa, ila nitafundisha mapiano. Kwa hiyo lazima uanze.
Nawakilisha Singeli, sio?
Nawakilisha Singeli, mimi ni Mtanzania lakini leo nawafundisha mapiano kwa sababu mtu anakumbuka na akiangalia kwenye page yako anaona okay, kuna nyimbo za mapiano umecheza sijui za kutosha na umecheza vizuri.
Za kutosha.
Sisi tunataka kujifunza mapiano.
Lakini ama piano za kwetu sisi ndo zile ambazo zinajirudia rudia sana. Kwa sababu 80% dancers wanacheza mapiano zinazojirudia rudia kutokana na ngoma za wasanii zinazojirudia rudia.
Jirudia rudia, exactly.
Shida inakuwa ipo kwa wasanii au shida ni kwa nini? Kwa sababu unakipiga hesabu kwa mfano South Africa wenyewe kila siku watu wanaachia mapiano, kila piano linatoka lina staili yake. Huku kwetu sisi inakuwa tofauti nini kwa hapo kati?
Sasa tofauti huku sisi wasanii wakiwa wanatengeneza nyimbo zao wanakuwa wanapata inspiration kutoka sehemu mbalimbali. So unakuta sometimes anaangalia mimi bwana hii nyimbo Zuchu kani inspire, alicheza zake shika. Na mimi nataka ilipande liwepo kwenye nyimbo yangu.
Nipigie kama Zuchu.
Hata wasanii wote ndio wanaambia nipigie kama hivi. Ukimbadilishia hakuelewi.
Kama mimi utasikia wao.
Yes.
Anataka pande kama lilivyo
Anataka pande kama hilo.
Kama mimi unasikia labda yani wa piga ile pande la kiuno ile. Kwa sababu nilipiga kwa nani?
kwa MARIOO.
Kwa Zuchu nilianza. Nilianza kwa MARIOO.
Kwenye supu ulianza nao lile.
Ya, kwa hiyo ni hivyo sasa hizi nguo zikaja zikawakilisha zaidi.
Yeah.
Nikaja nikawakilisha kwa Zuchu. Kwa hiyo piga ile guno kama ulipiga kwa Zuchu ile. Ndio hicho alichokisema Angel.
Mimi binafsi naomba nimalizie, tuanze na Nyori hapa.
Kwa wasanii inabidi tukae nayo chini nao wabadilike. Kwa sababu ndio itakuwa shida huku wasanii wasipobadilika tutakuwa tunakula mastaili yale kila siku.
Ya, kwa sababu madansa ambao wanajielewa ndio watabadilika. Wataendelea kupiga nje. Hivi ataangalia staili za nje. Sio unaelewa kama Angel ushamkutana anarudia staili. Sijawahi kuona.
Ila video zako nyingi ulizotokea lazima lile uno lichezwe lile.
Lirudie.
Video zako shazi, yani kama zote tuseme.
Naambiwa shehe.
Lazima uno lirudie.
Director akashika gimbo hivi.
Lile uno lile. Utafanyaje? Lazima urudie.
Uno la biashara. Bado check time yako sasa hivi ni chochote cha kuambia washikaji zako wanakusikiliza sasa hii.
Ndio hilo.
Cha kuambia tu waendelee kusupport dancing. Mimi personally wiki hii nafanya class ya bure 2024 kwa mara ya kwanza, so kama kuna mtu yeyote anasikia anahitaji, nitakuwa naongelea vitu vingi, sio tu kucheza, nitakuwa naongelea jinsi gani ya kumanage your own career, so wakaribie, tupeane ujuzi, tu share.
Sure.
So support ndo kitu muhimu tunahitaji.
Au vipi?
Yeah.
Mzee wangu wewe lolote la kuambia?
Hata mimi inabidi nikae na Angel vizuri. Hii 2024 kuna vitu anipe.
Mzungumze.
Oh, so ufikiri kwa mtu ambaye atamani tu aweze kunapiga Angel.
Zile ni kitu.
Wewe mjomba.
Hizo hadi wasanii hizo nakwambia.
Wanazitaka. Nimeona by the way Baba
Wanatamani.
Na hamna mtu asiotaka.
Levo alikupa mashavu kusema kwamba wewe ndo dansa bora kwa mwaka 2023, Mose Iyobo amezubaa zubaa.
Asi hatujui yani, wewe niambie wewe. Nani? Hamna. Katuwakilisha vizuri sema. Kuona sisi hapa
Na kwa upande wa kiume?
Kakako lakini pia kwenye muziki naye kule si amewakilisha vizuri.
kabisa.
Si ni kitu. Nategemea video kadhaa zijazo nitaona mkiwa pamoja, kombinenga lile mbalance pale vijana.
Nani?
Itakuwa ni kitu. Wewe Chino Wanaman, kina Dogonoma, kina Papi.
Siwezi.
Kwa sababu gani?
Hivyo yani mimi kwa sasa hivi yani kule nako kuna bana kidogo.
So hata akikulipa hauwezi.
Kuna bana wapi?
Ukubwani huko.
Utashapigwa pini.
Kwa utaki tena?
Ukubwani kule kuna bana kidogo.
Unajua kuna kitu kingine pia mimi kwa nini yeye aseme atakuwepo? Watu wengine waga wanatulaumu sisi bure. Sasa sometimes wasanii hawatupi kazi.
Naona wakataa.
Kwa hiyo wewe unaishi na mimi, kwa nini mimi naishi na wewe?
Sababu umepambania sana swala la wasanii kwa wanaposti kazi zenu.
Ila unajua
Hongera sana kwa hilo.
Of course they have to. Kwa sababu na sisi tuna support muziki wao.
Sema naonaga wanakiposti akikaa kidogo anafuta.
Anafuta. Mimi kuna msanii mmoja simtaji. Mpaka tumeunfollowiana kwa sababu ya hiyo issue. Alafu ni mkubwa tu.
Tajia herufi yake, jina lake la kwanza, herufi ya kwanza.
Siwezi kumtaja. Lakini ashaiposti video yangu akafuta.
Alikuposti hapa akafuta.
Alafu mimi nilifanya for love. Unajua sometimes watu wanalalamika, bwana wewe mbona hufanyi kazi za ucheze nyimbo za Alikiba, ucheze nyimbo za Harmonize? Like mimi nafikiria what next? Nikishacheza what next?
Richa shakupata hapo.
What next? So hivyo mimi nikicheza tena kwako eti wewe unaposti da unakaa masaa mawili okay tumfute huyu. Like mimi nafaidika nini sasa nikifanya nyimbo yako?
Kwa alikuwa ni Konde au ni Harmonize?
No, sio Konde wala sawa. No, mimi kuna muda sana sijacheza nyimbo za Harmonize toka alivyotokaga.
Ni Kiba.
Na sijacheza.
Kweli. Na kama 14.
No, sio Harmonize.
Lakini si 14 alivyotoka usafiri ndo kampeni zenu akitokaga mtu na nyinyi familia inaisha.
Kwani yeye aliwahi kunifollow? Lakini hamna, mimi sijamunfollow.
14.
No.
Tucheki hapa.
Are you sure?
Tucheki mimi na mifumo yote ujue ninayo hapa, tutafika mbali nije nikutajie na mwenye hiyo video.
Ha? Hauko sure wewe bana?
Na mwenye hiyo video nikutajie alokufuta.
Hamna, alionifuta wala. Yaani sio huko hata sio hata Harmonize.
Ni tofauti na wao ambao umewataja.
Akabisa.
Nisikia majina mawili hapo umeyataja.
Basi siishi hapo hapo. Sitaki shida.